Baada ya mafuriko ya ulimwengu, mambo kadhaa yalibadilika. Kwanza, topografia ya dunia ilibadilika kwa kiasi kikubwa. Kwa kweli, tunasema katika Mwanzo sura ya 7 na mstari wa 11 kwamba chemchemi za vilindi zilitokea na madirisha ya mbingu yalifunguliwa. Kisha hapa chini katika mstari wa 19 tunasema kwamba maji yalitawala kwa nguvu sana juu ya dunia kiasi kwamba milima yote mikubwa chini ya mbingu nzima ilifunikwa. Sasa katika mstari wa 20 tunasema kwamba maji yalikuwa angalau futi 25 juu ya kilele cha milima mirefu zaidi. Kwa njia hiyo inajibu swali kuhusu jinsi mabaki ya baharini yanavyopatikana duniani kwenye kilele cha baadhi ya milima yetu mirefu zaidi. Naam, ndivyo walivyofika huko juu. Sasa basi, tunasema hapa katika sura ya 8 na mstari wa 3 kwamba ilichukua miezi 5 kwa maji haya yote kurudi, ambayo yangesababisha mabadiliko makubwa kupitia kuanguka kwa ghafla. Ikiwa inanyesha mvua kwa masaa kadhaa hapa ninapoishi, maji yanaunda mashimo na unapata zile maporomoko madogo na maporomoko ya maji madogo huko nyuma ya nyumba yangu. Itachukua mchanganyiko wangu wa udongo na kuhamasisha hadi futi 10 au 15 chini ya njia ya kuingia. Sasa watu wananiambia, Stephen, lakini dunia inapaswa kuwa na mamilioni ya miaka. Kwa sababu hiyo, itachukua mamilioni ya miaka kuangamiza hizo korongo, kuhamasisha udongo wote na hizo bonde za mto kutoka huko. Naam, kawaida ndiyo, lakini janga hili la kimataifa halikuwa la kawaida. Una shinikizo kubwa kutoka kwa maji, lava ya volkano, mabadiliko ya mawe na barafu, kujaa kwa mito ya chini ya ardhi na kusukuma juu kwa uso wa dunia. Na wakati mvua ilipositishwa, kulikuwa na karibu mwaka wa maji yanayorejea, yanayokimbia, yakitengeneza na kujaza bahari zote, korongo na maziwa. Na maanisha, je, unaweza kufikiria kuangamizwa? Naam, tunajua kwamba wimbi moja katika dhoruba linaweza kuchukua jiwe lenye uzito wa pauni 6,000 na kulirusha kama mpira wa baseball. Fikiria mawe makubwa yakigonga na kugonga na kusukuma katika maji ya mafuriko, yakichonga na kuunda uso wa sayari. Leo dunia inaonekana kama ina mamilioni ya miaka ikiwa na muundo wa mawe ya kuvutia na maporomoko ya maji na korongo zikiwa na visiwa vilivyoundwa kutokana na milipuko ya volkano ambavyo vingechukua mamilioni ya miaka kuunda kawaida. Lakini kulingana na neno la Mungu, yote yalichongwa katika kipindi cha miezi wakati wa mafuriko. Sasa kuna mabadiliko mengine yanayofuata mafuriko na yanahusiana na hali ya hewa. Biblia inatuambia hapa kwamba katika siku za awali za uumbaji hadi kufikia Nuhu haikuwa na mvua. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5. Dunia ilikuwa imepandwa na umande mzito kutoka uvukizi na unyevu, pamoja na hizi chemchemi za chini ya ardhi na miji ya maji. Wakati wa mafuriko, tunasemwa katika Biblia kwamba hifadhi hizo za chini ya ardhi zililipuka, zikiumba maji ambayo kisha yalijaza baharini na mifumo ya maji kwenye uso wa dunia ambayo sasa inafunika asilimia 71 ya uso wa dunia. Kutokana na mafuriko, majivu yote ya volkano kutoka kwa milipuko hiyo ikizuia mwangaza wa jua kwa muda mrefu, pamoja na uvukizi mkali wa maji mengi, kulikuwa na enzi ya barafu iliyofuata. Makadirio ya kihafidhina yanaangalia enzi ya barafu kudumu kwa miaka mia kadhaa, si mamilioni ya miaka yanayopendekezwa na wafuasi wa nadharia ya mageuzi. Sasa Mungu anamtolea Nuhu na familia yake ahadi nzuri ya agano wanapoondoka kwenye safina. Na nadhani ukawauliza watu wengi, hasa Wakristo wengi, ahadi hiyo ilikuwa nini, wangejibu mara moja kuhusu upinde wa mvua. Lakini kuna ahadi nyingine ambayo inakuja kwanza na ni muhimu kama ile inayohusishwa na upinde wa mvua. Wakati Nuhu na familia yake wanapoondoka kwenye safina ambapo wametumia, kumbuka, mwaka uliopita, Mungu anawapa ahadi hapa katika sura ya 8 na mstari wa 22. Wakati dunia ipo, wakati wa kupanda na mavuno, baridi na joto, majira ya joto na baridi, siku na usiku havitakoma. Sasa ahadi hii ina maana kwamba dunia haitateketea au kukauka.
Jua halitazimika, hatutaishiwa na chakula, hatutaishiwa na maji kadri dunia inavyokuwepo. Na Biblia inatuambia kwa njia kwamba dunia itabaki hadi Mungu aitakase mwishoni mwa historia ya mwanadamu. Mtume Petro anaandika kuhusu tukio hilo katika 2 Petro 3 na mstari wa 10. Mbingu, Petro anaandika, zitaondolewa kwa kelele na miili ya mbinguni itateketezwa na kuyeyushwa na dunia na kazi zinazofanywa juu yake zitateketezwa. Hivyo dunia itabaki hadi hukumu hii ya mwisho, Biblia inatuambia, ambayo itafanyika kwa njia mwishoni mwa ufalme wa milenia ulioelezwa katika Ufunuo sura ya 20. Sasa hapa katika Mwanzo sura ya 8 tuna ahadi hii inayojibu kila mtu anayeshangaa. Je, sayari hii itakosa miti? Je, itaharibiwa na mabadiliko ya tabia nchi? Je, itachomwa na mwangaza wa jua? Sawa, sikiliza tena ahadi ya Mungu kwa Nuhu. Hapa katika Mwanzo sura ya 8, wakati dunia inabaki, wakati wa kupanda na mavuno, baridi na joto, majira ya joto na baridi, siku na usiku havitakoma. Unajua hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha unaweza kwenda kulala usiku wa leo na kuweka kichwa chako kwenye ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu kwamba huna haja ya kuokoa sayari. Baada ya yote, hii ni sayari ya Mungu, si yako wala yangu. Sasa usichafue, iangalie. Huwa msimamizi mzuri wa hiyo, lakini kumbuka tu, Mungu tayari ameandaa uumbaji wa ulimwengu mpya na dunia mpya kabisa. Hii itafurahiwa na waliookolewa milele. Yohana Mtume anaandika, kisha nikaona mbingu mpya. Hiyo ni ulimwengu na dunia mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na dunia ya kwanza zilikuwa zimepita. Sasa hiyo ndiyo moto ambao Petro anaandika kuhusu. Sasa kuna mabadiliko mengine yanayofuata mafuriko haya, na hii inahusisha uhusiano kati ya wanyama na wanadamu. Tunaambiwa hapa katika sura ya 9, Mungu anamwambia Nuhu kwamba atawatia wanyama hofu ya asili ya wanadamu. Biblia inasema hapa katika mstari wa 2, hofu yenu na woga wenu utakuwa juu ya kila mnyama wa dunia na juu ya kila ndege wa mbinguni, juu ya kila kitu kinachotambaa ardhini na samaki wote wa baharini. Sasa ahadi hii inamaanisha kwamba jamii ya wanadamu itakuwa na ulinzi kutoka kwa wanyama wakubwa, na si jambo baya kwa wanyama pia, kwa sababu Mungu anamwambia Nuhu hapa katika mstari wa 3, kila kitu chote kinachohusika au kila kitu kinachosonga ambacho kinaishi kitakuwa chakula kwako. Tazama, Mungu ataruhusu wanadamu kula wanyama wowote watakaokuwa na ladha nzuri, na kuku hawajakuwa salama tangu wakati huo. Sasa hatujapewa amri ya kula nyama. Huenda usipende kula nyama kwa sababu za kibinafsi, lakini kumbuka kwamba watu kama mimi wana ruhusa kamili ya Mungu kula cheseboja mara kwa mara ikiwa tunataka. Lakini hapa kuna kanuni kubwa zaidi. Mungu amewapa wanadamu utawala wa ufalme wa wanyama kwa faida na msaada wa wanadamu na kwa chakula, kulingana na neno la Mungu. Lakini wakati mtu anapomkana Mungu kama muumba na kukataa neno la Mungu kama mwongozo, unajua kinachotokea. Haki za wanyama zinaongezeka wakati haki za wanadamu zinaongezeka kupungua. Unajua, nchini Amerika leo ni kosa la shirikisho kukandamiza yai la tai asiyezaliwa, lakini daktari anaweza kukandamiza mtoto wa kibinadamu asiyezaliwa bila kufikishwa mahakamani. Tazama, kila wakati neno la Mungu linapokataliwa, thamani ya binadamu inapungua na thamani ya wanyama inaongezeka. Nimeona watoto wanakufa njaa mitaani nchini India wakati ng'ombe yuko pale kivulini akila majani. Kwa nini wasichoma ng'ombe huyo na kuwapa watoto hao chakula? Vizuri. Ni kwa sababu wanaamini ng'ombe ni wa thamani zaidi kuliko mtoto. Wameacha ukweli wa Mungu kama muumba. Sasa, hiyo haimaanishi tunaweza kuendelea kuwadhulumu wanyama. Biblia inatuambia mtu mwenye haki huangalia mahitaji ya wanyama wake, ikiwa ni pamoja na ng'ombe wake. Methali 12 mstari wa 10.
Lakini wakati unaweza kuja ambapo atachinja ng'ombe huyo na kuwapa familia yake chakula, kwa sababu familia yake ni muhimu zaidi kuliko ng'ombe. Sasa kuna ahadi moja zaidi kutoka kwa Mungu, na hii ndiyo ambayo umekuwa ukisubiri tangu mwanzo. Katika mstari wa 11 Mungu anaahidi hatarudi tena kufunika dunia kwa mafuriko ya ulimwengu, na anaimarisha upinde wa mvua kama ishara ya kudumu ya ahadi hii. Hapa katika mstari wa 13 Mungu ameweka ahadi hii. Kumekuwa na mafuriko ya eneo, kumekuwa na mafuriko ya kikanda, lakini hakujawahi kuwa na mafuriko ya ulimwengu tena kwenye sayari hii, na hakutakuwa na tena. Vizuri. Kwa hivyo tumemaliza muda wetu wa leo. Hadi wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.